Mamlaka mpya nchini Syria imeitaka Urusi ilipe fidia. Uongozi mpya wa Syria unatafuta fidia kutoka kwa Urusi ili kurudisha uaminifu kati ya mataifa hayo mawili, shirika la habari linalomilikiwa na serikali Sanaa limeripoti. Maoni hayo yameripotiwa kwa wanadiplomasia wa Urusi siku ya Jumatano wakati wa safari yao ya kwanza ya Damascus tangu kuanguka kwa serikali ya Bashar al-Assad mwezi Disemba. Urusi ilimuunga mkono Assad katika vita dhidi ya waasi waliokimbia Syria mwaka 2011. Sasa ikiongozwa na vuguvugu la Kiislamu la Hayati Tahrir al-Sham HTS chini ya uongozi wa rais wa mpito Bwana Mohamed al-Sharaa, serikali ya Syria imesema kwamba Moscow inapaswa kuzingatia makosa ya zamani na kuheshimu matakwa ya watu wa Syria, kulingana na chombo hicho. Ujumbe wa Urusi ulithibitisha kuunga mkono mabadiliko chanya nchini Syria na kusisitiza jukumu la Moscow katika kujenga upya imani ya watu wa Syria kupitia hatua madhubuti kama vile fidia, ujenzi mpya na urejesho. Damascus pia inadaiwa kutaka kurejeshwa kwa rais wa zamani Assad ambaye alitoroka Syria kufuatia kuanguka kwa serikali yake mwishoni mwa mwaka 2024 na kupewa hifadhi nchini Urusi. Katika mkutano huo, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Mikhail Bogdanov aliyeongoza ujumbe huo alisema Moscow na Damascus zinakusudia kudumisha uhusiano wao wa kihistoria na wenye manufaa kwa pande zote mbili. Mazungumzo hayo yalizungumzia kuendelea kuwepo kijeshi kwa Urusi nchini Syria katika vituo vya Khmeimim na Tartus, ingawa hakuna makubaliano maalum yaliyofikiwa kulingana na Bogdanov. Moscow inaendesha kituo cha anga cha Khmeimim na kituo cha usaidizi cha vifaa huko Tartus, zote ziko kwenye pwani ya Mediterania. Mnamo 2017 Urusi na Syria zilikubali kuweka wanajeshi wa Moscow huko kwa miaka 49. Hali ya vifaa vya Kirusi haijabadilika kulingana na mwanadiplomasia huyo wa Urusi Bwana Bogdanov. Aidha, alisema kuwa Moscow iko tayari kusaidia utulivu wa Syria na kushughulikia masuala ya kiuchumi na kijamii, akiongeza kuwa Damascus imeonyesha uelewa na umakini kwa msimamo wa Urusi. Akizungumza na waandishi wa habari Jumatano, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alikataa kutoa maoni yake juu ya madai hayo akisema, "Ninaiacha bila maoni yoyote." Hata hivyo, alisisitiza umuhimu wa kudumisha mazungumzo ya mara kwa mara ya mamlaka ya Syria juu ya kile tunachofanya na tutaendelea kufanya. Mapema mwezi huu, kiongozi mkuu wa Syria Ahmed al-Sharaa anayejulikana pia kama Abu Muhammad al-Jolani, ambaye pia ndiye rais wa sasa wa Syria wa mpito, alisema Damascus ina maslahi ya kimkakati katika kudumisha uhusiano mzuri na nchi ya pili kwa nguvu zaidi duniani, akimaanisha Urusi. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein.